Dodoma ndio makao makuu ya nchi, na hayupo Mtanzania anayeweza kubadili kauli hii au fikra hizi za baba wa taifa na maono ya Rais Samia. Dodoma ndio makao makuu ya nchi, ni lazima tuijenge Dodoma, hakuna habari nyingine. Na hapa nitatoa maelekezo mahususi. Kwanza, maelekezo yangu kwa mkurugenzi wa jiji. Ninawataka wakurugenzi wote wa majiji, lakini hasa jiji hili la Dodoma ambao ndio makao makuu ya nchi, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, nendeni mkajipange, hasa pale eneo lile la stesheni ya reli. Utaratibu wa watu kuingia na kutoka haujakaa vizuri. Nendeni mkakae pamoja na TRC, muweke utaratibu mzuri. Haieleweki. Rais wetu hawezi kutuelewa. Yeye kameleta fedha. Ninyi wajibu wenu ni kuwasaidia Watanzania ili waweze kupata njia nzuri ya kuingia kwenye stesheni pale ya reli. Sasa ninawataka ninyi na TARURA mkajipange vizuri, kazungumzeni na Wizara ya Uchukuzi ili kuweka utaratibu Watanzania wanaokwenda na kurudi kutoka Dodoma waweze kuingia na kupita vizuri eneo lile. Haya ndio maelekezo yangu. Utaratibu wa watu kuingia na kutoka haujakaa sawa, au nadanganya hapa? Haipendezi. Rais Samia ametumia mabilioni, matilioni ya fedha kutuletea reli na nini? Kuleta reli hapa Dodoma, kununua mabehewa. Wajibu wetu sisi ndani ya serikali ni kujipanga, msisubiri waziri aseme. Ninyi watendaji ni wajibu wenu. Sasa mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa, nataka ndani ya wiki moja mniandikie taarifa namna mtakavyokwenda kumaliza changamoto ya pale kwenye stesheni ya treni pale, ili tujipange vizuri. Kila anayekuja Dodoma afurahie Dodoma. Watu wanakuja hawajui wanashukia wapi, wanakwenda wapi. Hii haipendezi hata kidogo. Tunasubiri rais atuelekeze? Niwaulize wenzangu, mnasubiri rais aje awaelekeze hata hilo? Sasa ninawataka ndani ya wiki moja mniletee mpango wa kumaliza changamoto ile, watu waingie vizuri, watoke vizuri. Hapa ndio makao makuu ya nchi, lazima tupatengeneze. Dodoma ndio makao makuu ya nchi, na hayupo Mtanzania anayeweza kubadili kauli hii au fikra hizi za baba wa taifa na maono ya Rais Samia. Dodoma ndio makao makuu ya nchi, ni lazima tuijenge Dodoma, hakuna habari nyingine. Na hapa